Rĩu ũgakorwo wĩna cai. Tũrĩ o hau rĩ, tũgĩthiĩ gwĩ cai rĩ, niĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ira.
No.
Ndĩrona ũyũ karĩ wa mwonyoro witũ.
Uh-huh.
Ndaiga Your Excellency, Your Excellency.
Hello.
Ndĩreciria, Your Excellency.
Eh. Eh.
Aranjĩra ngatha ya rũrĩrĩ. Ndaiga, nĩguo mũnene.
Eh.
Ndamenya, kayeciria,
Eh. Eh. Eh.
ndarotete nake.
Eh.
Kayeciria atĩa?
Eh.
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ngatha ya rũrĩrĩ.
Eh. Eh.
Thirarĩ ĩno wĩkĩrĩte ũkarekia guoko kũmwe rĩ, ĩrenda gũtuonia atĩa?
Eh.
Rĩu ndaigua ndakarĩtio nĩ thirikari mũno.
Atirĩrĩ, ndimĩaga ĩrĩa wekĩrĩte Friday nĩyo areta thirarĩ.
Ndĩ mũrakaru mũno nĩ thirikari. Nĩ gũbuta mũndũ ũyũ wĩra. Rĩu mũndũ nginya nĩaramenya thirarĩ iria tũrekĩra. Nĩ matwĩkĩire mwana ũcio ũru mũno.
Ta imagine.
No rĩu akĩrarĩ mbicĩ.
Na maũndũ ma bũrũri agĩakaga Mau Mau Road.
Thirarĩ ĩno ngatha ya rũrĩrĩ ona ndarangeithia ma.
Rĩu arona thirarĩ.
Atuma na mathani ngĩmũra. Ndĩmũria mũnene atĩ ũroigaga atĩa ũhoro wa thirarĩ ndinaigua wega. Tũrarĩ kiumia kĩa kĩndũ.
Atĩ thirarĩ.
Ĩno ĩkĩrĩte guoko kũmwe rĩ.
Ĩtaruti thaka.
Ngatha ya rũrĩrĩ. Ndamwĩra nĩ gũteng'erania na muno baba na mumo. Thirikari nĩ yaheirie mwana ũcio witũ.
Tamaka.
Rĩu mũndũ ũcio angĩrarĩ mbicĩ.
Ta imagine ara notice thirarĩ.
Emĩrĩngĩti-inĩ.
Ithaa rĩa cai.
Ũyũ bũrũri nĩ mũthiu.
Andũ ekwa ndaheo wĩra. Ndakĩnominĩtwo.
Mama rĩu aranjĩrire. Na nĩwe niĩ ndienanagia. Wiki ĩno twaga mũgeni nĩ ngamũhũrĩra. Ndĩmũrie mũnene ndiakũiguire wega twarĩ ngĩndũ-inĩ waigaga atĩa?
Ndoria atĩrĩrĩ.
Ngatha ya rũrĩrĩ.
Thirarĩ ĩno waruta guoko rĩ.
Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere?
Nĩ ya Illuminati.
Nyamũ ĩno nĩ mũthithĩte mũno.
Kana nĩ yakuga tũingate mũtongoria. Kana nĩyo nusu mũringoti.
Cai.
Ah, yes.
Haya.
Tũgĩcenjia ngia rĩu.
Andũ acio nĩ mahĩtirie mũthuri ũcio mũno.
Ima, tamaka marue mũciĩ mboekanĩte o ũguo.
Kaba mangĩakĩmũheire mbũndi.
Wece nĩ maũndũ maigana noticaga na ndaragia.
Ĩno nĩ ĩramũtindĩkire.
Handũ one ndama, one aini, arona thirarĩ.
Thirarĩ ĩno ya guoko kũmwe. Na no ngekĩra ta ĩyo Friday basi. Gĩthũrai 44.
Ũkuona atumithĩtie yake.
Leta hiyo chai.
Na tukiingia moja kwa moja ndani ya chai chai kwa mkutasari, wacha watoe pesa kama wametulia.
Ehe. Kai, rĩu twanjia wiki itũ atĩa ma? Eh.
I have only one wife.
Ehe. Ngai.
Usipobadilika ujue hata wewe tutakutoa nje ya chama. Shackles of war.
Eh.
Maune matemo. Tukiingia kwa chai kamili, wacha watoe pesa kama wametulia. Hii ni sinema imeandaliwa pande ya Githunguri. Tunamuona Mheshimiwa Sudi, babake Methu na wengineo, ukipenda waite others. Wanaingia kwa kanisa la PCEA, wakienda pale kanisa na pia watoe pesa kidogo. Ukipenda Reverend akasimama na kusema hapa hakuna siasa, mkitoa pesa hakuna kutaja. Makosa wololo yaye. Naye Sudi ni nani? Akamwendea Reverend, akaoneka akimnogoneza kidogo. Tulikuwa tumefurahi na tukampraise sana Reverend kusema amekataa, lakini makosa, usicheze na Sudi, moto wa kuotea mbali.
Walitoa pesa wakatangaza, na zake zilikuwa 2 million Kenya shilling ndani ya bag.
Wow. Mhm. Mhm.
Lakini upande mwingine, mkuu wa majeshi ukipenda rais wa nchi alikuwa huko pande ya kwao Eldoret, alitoa lakini hakutaja.
Eh. Eh.
Alisema, najua hapa kuna watu wako na wivu, nitatoa na sisemi.
Eh. Eh.
Lakini mchungaji wa Githunguri anatumiwa salamu ololo yai kwa sababu ya kupokea zile pesa, wanasema ni dirty money.
Mm. Kwa nini? Eh.
And moving on to other very, very serious stories that are shikanisharing the nation.
Eh. Yes.
I only have one wife.
Mm. Uh-huh.
I only have one child.
Mm. Yes.
Hii ni cinema.
Guys.
Hatujaiandaliwa cinema tena na ma DJ. Kazi ya ma DJ ni kumix, kutangaza cinema ki DJ Afro.
Wakona tumeboeka.
Tumeboeka sana, wakaandaa cinema. Makosa! Our own, ukipenda zaidi, DJ ambaye amekuwa akienda nchi za majuu, unamsikia UK, Norway, Boston, Holland, Dubai, Qatar, ametuandalia sinema.
Has done it. Has.
Kumbuka huyu DJ wetu mara kwa mara yeye hupiga maselfie na mademu. Hii ni kawaida ya macelebrity, chaka chaka maselfie juu ya kupendwa na mafans. Lakini hatukujua kumbe kupigwa selfie inaweza pata uzae mtoto identical. Makosa. Sasa kuna kidosho murembo, ukipenda zaidi nyoko, walipiga picha na DJ wetu. Baada ya kupiga picha na kuachana kwa miaka mingi, Kidosho akajitokelezea, amepiga picha na mtoto. Mtoto anafanana na DJ wetu. Online DCI wakaingia kwenye ile video wakasema wakaenda wakatafuta mahali wamepiga picha Kidosho na DJ wetu, wakalinganisha na kuweka tick.
DJ akasema nini?
Hii imeenda. DJ naye akaingia kwa gari haraka sana akiwa Nakuru, akasema wacheni niwaambie, mimi nina bibi mmoja na mtoto ni mmoja. Huyo mnaona akizungushwa na kakitu hivi. Hiyo ingine mnasikia ni porojo.
Ati wake anazungushwa na nini?
Ule mnaona anazungushwa na kakitu hivi.
You're going to go to hell.
Kuna mahali ameweka huyo mtoto akizungushwa na kakitu ndio alale. Wacha nyinyi mnainainio.
Oh my God.
Sasa wanasema haikosi picha zinakuaga na kitu ambayo inaweza fanya uzae mtu anafanana na wewe. Chunga sana wasanii kupiga picha na watu.
Ona gwakwa ndĩrĩũkĩra njuge Kaia na Kĩengei tondũ nĩ Kaia na Asen.
Mũrĩ mahũrwo mbica nake.
Nyingĩ. Kana njuge Kaia na Opa.
Kamera nĩ irahĩtũkia kĩndũ kĩratũma mũndũ aciare mwana ũhana mũndũ ũrĩa mwahũrwo nake.
Endira rwakwa Kaia na Opa. Hey.
Hũragwo mbica biũ nĩ hanyu.
Jesus.
Yes.
He he he.
Na kidogo mkuu wa majeshi.
Mm.
Kumbuka kuna ndugu ama ukipenda zaidi Sifuna.
Mm.
Sifuna akiongea alimwambia Nakuru Butere Girls ilikuwa ni mwibo wa kujidunga.
Mm. Yeah.
Mnashikisha wengine hardball.
Yes.
Na rais, unajua uko na kazi ngumu sana.
Mm.
Wacha usikubalishe watu wakufanyie kazi ngumu.
Mm.
Naye akajibu,
Mm. Akajibu.
Sifuna, ujue wewe. Mimi ndio mwanzilishi wa chama cha ODM.
Na tutaitana wewe, tutaitana na tutakuchapa. Utajua mimi ni last born, si shauti yangu.
Yangu. Oi mai.
Ujue mimi ni wa cesarean, si shauti yangu. Na tukajua kumbe pia yeye hapendi kushautiwa. Makosa.
Matiganai na mũthuri ũcio. Mũrutĩrei wĩra 2027 rĩu. Matiganai nake. Arakĩriganĩrwo rĩu akathiĩ na ngũbia kanitha na ndathiaga nayo.
Imagine.
Rutai wĩra ũrĩa mũkamũrutĩra 2027.
Ona Sifuna aragĩtĩkĩra wĩra wake nĩ mũritũ.
Aya.
And moving on to other very, very serious stories.
Ona witũ ona Wanjikũ nĩguo ritũhĩte. Nĩ kũnyonywo na banga na buraithi. Haya, ehe.
Na gũkamwo.
Ehe.
And moving on to other very serious stories.
Hala.
Shackles of War.
Mhm.
Hii ni cinema.
Mm.
Wacha nitoe kofia hata kama nywele ni mbaya.
Haya, ehe.
Yeah.
Ehe.
Shackles of War.
Yes.
Hii ni cinema imeandaliwa hapa nchini Kenya.
Ehe. Shackles of War.
Yes, kumbuka hii ni episode 2 kutoka season 1.
Yes. Yes.
Tuliandaliwa season 1 episode 1 na Mi Amor de Mi Vida.
Yes.
First Corinthians. Esi wawili. Caro Kimyong. Gynecologist. Wahome Thuku na wengineo.
Na wengineo. Ehe.
Hiyo ni kipindi kilichopita.
Haya.
Sasa wameandaa mpya Shackles of War.
Mm. Mm.
Kidogo kwenye cinema.
Imeandaliwa na nani?
Hii sinema imeandaliwa na Mi Amor de Mi Vida.
Ehe. Ehe.
Iko na ndani yake iko na Esi wawili. Ndani yake iko na First Corinthians na akta wa mwisho iko na mama wa kambo. Salale. Sinema yenyewe, kumbuka mara ya mwisho tulimuona Mi Amor de Mi Vida ametoka kwake
Kai.
na akajitoa. Story tukaenda kule kwenye koti la TikTok tukamaliza maneno na tukamwacha na Mjerumani na tukasema mambo imeisha. Lakini kidogo Mi Amor akiwa kwa Mjerumani kwa dirisha, kufungua kwa dirisha hivi, akienda kuchungulia ndio I enjoy the sunlight. Kidogo kwa dirisha akaona watoto wake ololo yaye wameshikwa mkono wakipelekwa kwa mama wa kambo.
Ngai.
Akafunga dirisha na kulifungua tena na kuangalia kuhakikisha, ni kweli. Akachukua korobosta na kuandika haraka haraka, sitakubali tena, enough is enough, naendea watoto wangu.
Shackles of War.
Makosa. Saa hiyo hiyo akafunga dirisha na kufungua tena, akawaona, akakumbuka, ulitusi wazazi wangu,
Kai.
ukasema wataishi na shida, uliwatoa kwa shamba wakiwa wachafu, na sasa umechukua watoto wangu umewapelekea mama wa kambo na unasema wamuite mama. Never over my dead body. Mama wa kambo sio mama. Akafunga dirisha na kufungua tena kuangalia, akaona mpaka nguo zake zinavaliwa. Akarudi na korobosta. Akashika korobosta. Na mtaachana na nguo zangu na za watoto, especially kiremba.
Oro kĩremba gĩake.
Mama wa kambo, usifunge kiremba yangu. Ni gift. Simuuza maziwa na mayai mnunue yenyu.
Na umechoka na watoto.
Ngai.
Wacha nitafute helicopter. I will evacuate them.